Ni binadamu ndio unapiga kura, sivyo? Sasa kura zetu ni kwa Linda Mwana, Linda Mwana. Gharama za vitu ziko juu ama iko chini? Wangapi wanasema gharama ya vitu ziko? Naendelea kuteka watu nyara na kuua watu kiholela. Mimi ninajitolea kama wakili, ikiwa kuna matatizo katika hii sehemu ya mwisho, mtu akishikwa utetee hapa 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 hapa
Na Sifuna tuje hapa tuwatetee hapa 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 hapa. Na kwa sasa, I am the most senior politician in the Republic of Kenya. I am senior to Ruto. Ruto is my junior in politics. So tupeleke Ruto nyumbani, na wakati huu mwaka ijayo, mnanisikia, ni kila mara baada ya kura naenda kotini nawakilisha Raila Amolo Odinga. Wakati hii kwa hatutaki kwenda kotini, tunataka tuwe kama watu wa Kolao, polisi wawe kama raia na tupige kura, na siku ya kupiga kura mtoke nje wote, tuhesabu tukiwa nje. Tukimaliza hesabu tunaingia kwa State House ili Ruto arudi nyumbani. Wangapi mkubali kwa hiyo? Msitishwe. Ule mtu wa fujo Kenya, najua fujo ni mimi. Mtu wa fujo namba ni mimi. Mtu wa fujo namba ni mimi. Wakilete fujo hapo Mwatate, nitakuja mara moja na jeshi la Linda Mwananchi. Asanteni sana sana.
Asante sana Mwatate, unajua ndio tufurushe Ruto lazima mkuwe na kura. Mheshimiwa party leader, kuna watu wananisumbua hapa, nataka kujua kama wamejiandikisha kupiga kura. Leo kijana, tunataka kujua, nitamuuliza swali mboga sana, na akipata nampiga shilingi 5,000 pesa ya Nairobi. Simama hapa juu. Mwatate oye! Mnamjua huyu mtu ananisumbua na hii masmoki yake, nataka ninunue na 5,000, lakini lazima ajibu hii swali. Kijana, umejiandikisha kupiga kura kituo gani?
Tena nakupea Mwatate Primary.
Sasa tumesema kuna kijana hatari hapa, tunataka akuwe gavana. Nataka unipatie majina yako yote.
Mwashako.
Fuka chini. Najua ile kitu tunaongea hapa. Nipande mkurada. Tunaona kusumbua bure na masmoki hapa. Panda juu kama umejiandikisha kama mpiga kura. Mtu hapa Mwatate. Hatutasumbuliwa na watu ambao hawajajiandikisha. Mheshimiwa Orengo, tafadhali ambia dereva wako atulie tu. Dereva tulia. Kuna mtu anajua hii maneno hapa. Kuja juu, kisha kama mpiga kura. Wacha apande juu security, wacha huyu mrembo akuje. Wacha huyu mrembo akuje. Watoto wewe, si lazima tufunzane, si ndio? Hatutatoa Ruto, nipe mkono mama, panda hapa juu. Usianguke. Haya. Huyu mnamjua ama ni mgeni? Unaitwa nani?
Naitwa
Kupiga kura kituo gani?
Matunge Primary.
Haya, unakumbuka mtu anaitwa Baba Raila Amolo Odinga? Alikuwa na bibi mmoja. Nipatie majina yake matatu kwa shilingi 5,000. Unaona hawa?
Nimesema nipatie majina yake matatu. Haya.
Anaitwa Mama Ida Amolo Odinga.
Wewe shuka chini bwana. Hao watu wewe Mheshimiwa Mwashako, wewe ufanye civic education hapa. Nataka niongeze pesa ifike shilingi 10,000. Kuna mtu anajua ile vitu tunafanya hapa? Nani? Nani tena anasumbua sana? Kuja. Kuja. Panda hapa juu. Huyu ni wa hapa ama ni mgeni? Unamjua? Unaitwa nani bro?
Alphonse Muka.
Umejiandikisha kupiga kura kituo gani?
Tengeneza social hall.
Yeye iko hapa. Na usiwapotezee wakati. Nimesikia mnataka kunipea kiti hapa. Unisema kiti gani? Kiti gani? Wewe unanijua vizuri.
Naam.
Unanijua vizuri Niambie majina yangu matatu.
sana. Edwin Sifuna.
Shuka chini bwana. Mheshimiwa Mwashako, mimi naona tuendelee, twende undani, twende undani, twende undani. Niongeze pesa. Moja ndio, niongeze pesa kwa shilingi 20,000. Pesa safi, pesa ya Nairobi. Kuna mtu hapa anaweza kujibu maswali hapa. Nani? Mgani? Mgani? Wewe ukae kama unaweza kujibu. Wacha huyu mama ako mpaka na mzigo, wacha apande juu. Tafadhali mpitishe huyo mwananchi. Huyu ndio wa mwisho, Mheshimiwa Orengo, alafu tutoke. Mamangu, andika wananchi watalipa. Watakurudishia. Huyu ni wa hapa ama ni mgeni? Ni wa hapa. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Grace Muganga. Naitwa Grace Muganga.
Grace, umejiandikisha kupiga kura kituo gani?
Nimejiandikisha kwa kituo cha nini?
Huyo amejiandikisha kweli? Hajui kituo yake ya kupiga kura. Huyo amejiandikisha kweli? Kama sema tu kweli. Sema tu kweli. Umejiandikisha kupiga kura? Wapi unapigia kura?
Kwa chief. Kwa chief.
Ati kwa chief. Mheshimiwa Mwashako, mimi naona wewe mama ashuke tu chini kwa heshima, kwa sababu hajajiandikisha kupiga kura bwana. Hapa Mwatate kuna shida, sio? Ashuke